Mheshimiwa DC, hapa kazi ilisimama. Na ninajua changamoto ya kazi hapa kusimama ni pesa. Sasa mmesikia leo nakuja, mmewasha vile vidude pale. Alafu nawauliza mnasema kwamba mpo kazini. Mbona lakini jinsi mlivyo? Ndio hivi vitu ambavyo kila siku wanavisema. Mnaharibu. Tuwe tunafanya vitu kwa uhalisia ili kama kuna tatizo lijulikane, tulitafutie nini? Ufumbuzi. Hapa hamnifurahishi mimi. Mnajitesa nyinyi wenyewe. Kilichonileta hapa ili nije nijue ukubwa wa tatizo, nione tunaweza kupambana vipi ili mkandarasi aweze kupata pesa ama pesa ziingie, ujenzi uendelee. Sasa kumbe wenyewe mko vizuri, mmeendelea. Sasa maelekezo yangu nisikute pamesimama, nisikute pamefanyaje, na ninawaambia kwe, nikikuta pamesimama hapa, injinia, mkandarasi wake, Mheshimiwa DC, mtapambana na mimi tena vizuri tu. Kwa DC hapa kiwe kituo chako cha kazi kila siku asubuhi unakuja na ngai na jioni. Na ndugu Dasi, umenielewa? Hapa nisikute pamesimama, nisikute sababu yoyote, kwa sababu kumbe hakuna shida. Haipo. Haipo. Hii ndio tabia mimi sitakagi na nilisema kila siku. Unidanganyi mimi, unajitesa wewe mwenyewe. Changamoto ya hapa sio ya fundi, changamoto ya hapa sio ya DC, changamoto ya hapa sio ya kwangu mimi, ni ya utaratibu mzima. Pesa zimefanya nini? Zimechelewa. Sasa mkisikia mkuu wa mkoa anakuja, mnajifanya kutetea vitu ili mimi nikifika ile vitu vizuri. Mnakosea.